Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina anaitwa Habibu Mahamudu Kazai, ni kiongozi katika msikiti huu wa Masjid Rahmat ulioko mtaa wa Azimio, kata ya Igogo. Baada ya kujitambulisha, napenda tu nitoe mazungumzo yangu kuhusiana na maendeleo ya msikiti huu tangu tulivyoanza, na ni mwaka juzi. Lakini pia wakati tumeanza tulikuwa tuna choo kimoja kama mnavyoona cha tundu moja, na kikawa kinatumika katika jinsia zote mbili, wanawake na wanaume. Lakini baada ya hapo kukaa na viongozi wenzangu na waumini, tukawa tumekubaliana kwamba tuna uwezo, kwa sababu nafasi tunayo, tunaweza kujenga choo cha matundu manane, na mpaka sasa choo tumeshajenga, kimeshafikia hatua nzuri inaonekana. Kwa hali hiyo tu, kwanza kabla sijaendelea, nipate nafasi tu kuwashukuru kwamba wahisani na Waislamu walionichangia katika eneo hili, niwashukuru sana kwa maendeleo tuliofikia hapa. Mpaka sasa choo chetu katika matundu manane hayo tumeshaweka masinki ya vyoo na tumeshapeleka maji katika vyoo. Bafuni vile vile tuliweka nafasi ya upendeleo kwa kina mama, tukaweka bafu moja kwa niaba ya kuogea. Inaweza katokea dharura, mwanamke anakuja hana udhu, akaingia na mule bafuni akakoga. Hatua tuliofikia mpaka sasa hivi, mpaka tunapozungumza sasa hivi, huyu bwana mwandishi wa habari amekuja, niko na anapiga plasta katika vyumba vya vyoo hivyo. Nafikiri hatua tuliofikia. Naam, swali lako ni zuri na kweli hata mimi nakumbuka kipindi tumezungumza tulikuwa na tatizo la maji, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu maji tulipata, maji tunayo, umeme upo, amplifier tulipata pia vile vile na speaker za matangazo kama koni speaker zile za juu tuliweza kuzipata. Lakini pia tuna changamoto nyingine ambayo ni kwetu ni ngumu sana, kwani watoto wanasomea msikitini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto muda wa swala, tunakuwa vipindi vyetu havifanyiki kwa wakati, mpaka floor ya chini msikitini imechimbuka sana kiasi kwamba hata mwenye mtangazaji ukiingia ukaangalia utaona kweli kweli ni tatizo. Kwa hiyo juzi tu tumekaa kikao na viongozi wenzangu na waumini tukakubaliana, kwa sababu eneo kubwa tunalo, basi tuanzishe ujenzi wa madrasa wala hata vyumba vitatu. Na mawazo hayo kidogo yalikubalika kwa viongozi na Waislamu kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa ratiba tulionayo, kwa sababu uwanja wetu ni mkubwa, unatosha kujenga hata vyumba vitano mpaka sita. Lakini kwa sasa tulikusudia tujenge madrasa vyumba viwili na ofisi moja ya mwalimu ya kuweza kusikiliza maoni ya watu. Pengine mzazi anakuja na mtoto wa kusoma, lazima mazungumzo yafanyikie ofisini. Nafikiri swali lako nitakuwa nimejibu sahihi. Naam, wahisani waliojitokeza kwa kweli, wahisani waliojitokeza katika kutoa pesa kwa kweli hapana. Wengi walikuwa wanaleta matilio. Aidha wananipigia kwa sababu nilitoa namba zangu za simu. Wananipigia simu, bwana mwenyekiti uko wapi? Niko mahala fulani, basi uje uchukue kama ni simenti, kama ni rangi, kama ni chochote kile ambacho kinahitajika kutokana na nilivyotoa maelezo. Walikuwa wakinipigia simu naenda kuchukua matilio. Kwa vitu tunavyohitaji sasa hivi katika eneo la msikiti, kwanza kabisa kama ninavyosema, ili swali nikalisahau na nalisisitiza zaidi, ni madrasa. Madrasa ni muhimu sana kwa sababu sasa hivi watoto, ustadhi hata juzi alikuwa analalamika kwamba amekuwa na watoto wengi sana wanakuja kwa wingi. Sasa kwa ule wingi ule tulionao, na msikiti wetu huu una chumba kimoja, na kile chumba kimoja katikati tumeweka pazia, huu upande wa kina mama na upande wa wanaume. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa ni madrasa na sehemu ya kutawadhia ambayo ni kwa lugha nyingine wanasema kulatini au mabilika. Lakini hasa vitu hivi vikikamilika, madrasa na sehemu za kutawadhia, nafikiri kidogo tutakuwa tumefika katika hatua nzuri. Yaani eneo la madrasa kama unavyoona uwanja wetu huu, msikiti wetu huu, tuna uwanja mkubwa tu pia umepimwa. Na uwanja huu na msikiti huu hapa tulipo, ndugu mtangazaji, ni sehemu ya msikiti, na wewe mwenyewe unapaona hata kwa macho kabla hata ya vipimo. Panatosha kabisa kujenga madrasa hapa, hata ikiwa vyumba vitano. Lakini tulikusudia kujenga madrasa vyumba vitatu, ofisi ya mwalimu, na walau kipatikane chumba kimoja na sebule kwa ajili ya mwalimu wa madrasa. Tunaweza mkapata mwalimu ambaye hana makazi, basi ikawa ni fursa na yeye kupata eneo la kuishi.
Kutokana na inaweza kuwa changamoto ya kumlipa mshahara, tukawa hatuwezi, basi akakaa maeneo ya msikitini hapo. Kuna mambo mawili, inawezekana watoto wakawa wanasomea msikitini kutokana na msikiti hauna eneo. Pia vile vile inawezekana kwa sababu ya watoto kuwa wengi, lakini kiuhalisia msikiti lazima uwe na madrasa. Hapana, bado umeme bado tunatumia sola. Baada ya kupata umeme tuliona kwamba hatuwezi tukaacha sola, kwa wakati tunajua umeme wa Mwanza ni wa kama homa ya vipindi hivi, na umekuwa ni wa mgao katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo tukaona bora tu na sola tuendelee kuitumia. Vyoo vina matundu 8. Wanaume kuna matundu 4 na wanawake kuna matundu 4. Hapana, eneo letu hili la msikiti kwa kweli hatujapata muhisani wa moja kwa moja kujitolea, ila nashukuru sana waumini na baadhi ya watu na wasiokuwa waumini. Kwa mfano, siku tunawezeka bati, aliyekuja kutuwezekea bati si Muislamu. Kwa hiyo nashukuru sijapata mfadhili wa moja kwa moja, lakini kuna wahisani ambao ni waumini sisi wenyewe na watu ambao sio waumini wa msikiti huu, lakini wa eneo hili la wilaya yetu ya Nyamagana. Hii ni taarifa fupi kwa ajili ya ujenzi wa madrasa, kwani tunahitaji tofali 1200 sawa na tofali moja shilingi 1000 sana laki moja na milioni moja na laki mbili. Alafu tuna simenti mifuko 20 23,000 sawa na 460,000. Mchanga tripu tatu, tripu moja 100,000, tripu tatu 300,000. Mawe tripu tano sawa na 75,000 tripu moja, kwa hiyo tripu tano 375,000. Nondo milimita 12 tunataka nondo 6 sawa sawa na nondo moja 28,000, jumla milioni 168,000. Kwa hiyo jumla 2,503,000. Kwa upande wa pili, upande wa kuwezeka tunahitaji bando tatu. Sasa bando tatu inakuja milioni 1,500,000. Mbao mbili, mbili kwa tatu pisi 60, 5,000 kila ubao mmoja, jumla 300,000. Fascia board 1 kwa 8 pisi 10, 1,300, kwa hiyo jumla 130,000. Misumari inchi saba, misumari inchi nne, misumari inchi nne inatakiwa kilo 7, ambapo kilo moja ni shilingi 4,000, jumla 28,000. Misumari inchi 6 shilingi 4,000. Misumari inchi 2 kilo 2 inatakiwa shilingi 8,000, jumla 1,199,000. Kwa hiyo jumla ya bajeti yetu ya ujenzi wa madrasa kuanzia chini mpaka juu inakuja 4,493,000. Na ukichukua na gharama ya fundi wa ujenzi kuanzia chini mpaka juu, yani kujenga msingi na ukuta mpaka kupiga bati, inatakiwa 6,293,000. Kwa hiyo kama atapatikana muhisani wetu yule, basi nafikiri atakuwa amenisikia. Kwa wapenzi wa kusikiza chombo hichi cha habari, basi wanaweza wakanisaidia kwa hilo. Mpaka sasa kwa kuanzia tulichokipata kwa kweli ni hakuna. Niseme tu kwamba hapo ulipo kulia kwako kuna trip ya mawe na haijafika trip moja. Na hii tumeanza tu kukubaliana kwamba sisi waumini tuanze kuleta mawe kidogo kidogo ili muhisani atakapopatikana akute na sisi nguvu yetu hata trip moja ya mawe. Aha, nachowaambia waumini wa Kiislamu, na najua Waislamu watu kweli wana moyo na niwashukuru kwa hilo. Kwa hiyo nawaomba sasa popote pale walipo katika eneo hili la Mwanza, hata nje ya Mwanza, kama chombo hichi kinafika, waweze kutusaidia jambo hili, kwa sababu eneo hili bado ni changa sana, ni changa sana watu kujitolea moja kwa moja. Kwa hiyo ninawaomba waumini wote na matajiri, hata viongozi wa serikali, maana eneo hili la Igogo ndio kitovu cha Mwanza, na ukizingatia eneo hili ni eneo ambapo kulikuwa ambapo ni uwanja wa mpira, sasa hivi kuna soko la wamachinga. Kwa hiyo nawaomba watusaidie kwa jambo hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa jina naitwa Ustazi Shamte Hamisi Shamte. Ni ustazi wa Madrasat Rahmat Islamia iliyopo Igogo, Mwanza, Tanzania. Kwa kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kutuwezesha kuwa mpaka leo hii Kuwa hapa tumesimama na tukaweza kuongea. Lakini pia changamoto za madrasa bado zinaendelea, hususani sasa hivi tunasomea katika msikiti. Sasa kutokana na mchanganyiko wa msikiti na darasa, basi kunakuwa na changamoto kubwa haswa katika vipindi vya ibada ya kuswali. Hivyo basi changamoto hii itatatuka endapo tutapata darasa. Madrasa inajitegemea na msikiti unajitegemea, hivyo vipindi vya swala vikaswalika kwa muda ambao mwafaka. Mpaka sasa hivi na watoto zaidi ya 70. Zaidi ya 70. Ingawa kuna changamoto mbalimbali. Urahisi utakuwa mkubwa. Kwanza utapokuwa katika darasa peke yake wanafunzi tunawafundisha, basi watoto watakuwa huru kusoma katika vipindi vyote vinavyohitajika kusoma, tofauti na darasa likiwa ndani ya msikiti. Kwa hiyo huo ndio utakuwa urahisi mkubwa, na maana vipindi vitaenda vizuri, na vile vile kutakuwa na mgawanyo wa madarasa ambayo yatakuwa vizuri. Vifaa vya kufundishia vinapatikana vichache, lakini bado tuna changamoto ya vitabu, baadhi ya vitabu vya kufundishia, lakini vile vile misahafu nayo, kwa sababu gharama yake sio ndogo, sasa nayo inahitajika kwa wingi inshallah. Na neno la kuambia Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, tujitahidi kufanya mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiwekeza, kutanguliza amali zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna msemo unasema ni kheri ukatenda mema hapa duniani lakini usikute siku ya hukumu, kuliko ukatenda mabaya na ukakuta siku ya hukumu, maana changamoto itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tuelekeze jambo lolote tunalolifanya, ikiwa kuchangia, ikiwa kutengeneza madrasa, ikiwa huduma zozote zinahusiana na dini na jamii, basi tuzifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusitegemee ujira kwa ajili ya binadamu.
Majina naitwa Chiku Twaibu. Changamoto ya kwanza naweza nikasema upande wa mazulia au mikeka. Changamoto ya pili naweza nikasema tutakiwa tupatiwe uzio kama wanawake wakati tunashika udhu, kwa sababu ni njiani, watu wanapita, unaweza kujikuta umepandisha nguo, mtu anapita amekuangalia. Tulishawahi kukaa na vikao huwa tunakaa, isipokuwa bado malengo hayajafikia. Naam, hilo ni tatizo. Watoto wanatakiwa, na tumeshaweka kwenye mipango, yani kwenye malengo. Ndio kama ninavyosema malengo bado hayajafikia, ila utaratibu huo tunao, tupate madrasa, tupate ofisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tuna shida ya choo, lakini alhamdulillah tulipofikia. Tulikuwa tuna shida ya maji, alhamdulillah tulipofikia. Tulikuwa tuna shida ya vipaza sauti, lakini ingawaje sio 100%, lakini alhamdulillah tatizo limepungua. Kwa waumini wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, tunachotakiwa tuipende dini yetu, tujali dini yetu, tuangalie changamoto za misikiti, changamoto za madrasa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.